Washikadau katika sekta ya usalama kaunti ya Kilifi sasa wanaitaka serikali kuongezea maafisa wa polisi magari katika kaunti hiyo. Kutokana na upungufu huo, imewalazimu polisi kutumia magari ya watu wa kibinafsi ili kufanya kazi yao haswa katika eneo la Watamu. Zomolo Wanje na taarifa zaidi.
Zungumza nawe hivi sasa niko katika kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi, na kama unavyosikia basi ni kwamba wadau katika sekta ya usalama katika eneo hili wanaitaka serikali kuongeza magari ya polisi kwa dharura katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba usalama unadumu katika eneo hili.
Serikali itusikize kilio chetu na iweze kutusaidia kama jambo la dharura.
Si Malindi pekee, ni kama tulivyosikia hata Watamu pia nao wana janga kama hilo.
Kulingana na baadhi yao ni kwamba magari ya polisi katika eneo hili yamekuwa haba sambamba na maafisa wa polisi katika eneo hili.
Police station zetu zote hazina magari katika Malindi sub county, hasa Watamu. Watamu hatuna gari yoyote ambayo ni ya polisi. Gari ambazo ziko pale ni gari za watu binafsi ambao ni kama kampuni hivi imejitokeza ya wale wenye nyumba za fahari kule.
Wanadai kwamba kwa wakati fulani maafisa wa usalama hususan katika eneo la Watamu hulazimika kutumia magari ya kibinafsi ili kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa katika eneo lile.
Gari ambazo ziko pale ni gari za watu binafsi ambao ni kama kampuni hivi imejitokeza ya wale wenye nyumba za fahari kule Malindi, mkoa wa Baharini, wakanunua magari yao.
Tungeomba magari yaweze kuongezwa ili pia tuweze kupata response haraka katika zile area ambazo tunapata incidents.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii.